Ili kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi, sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 1985 kama ilivyorekebishwa mwaka 2010 imetoa utaratibu wa kufanya kampeni na hatimaye uchaguzi bila kujihusisha na vitendo vya rushwa ili kuchagua viongozi bora. Sheria ya gharama za uchaguzi namba 6 ya mwaka 2010 ilitungwa kwa madhumuni ya kuweka utaratibu wa kisheria utakaosimamia na kuratibu mapato na kudhibiti matumizi pamoja na gharama za uchaguzi kwa vyama vya siasa na wagombea. Zipo sababu mbalimbali za kuwepo kwa vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Sababu hizo hutofautiana kati ya wapiga kura na wagombea. Baadhi ya sababu hizo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa wapiga kura, tamaa ya kupata kitu chochote chenye kumnufaisha bila ya uhalali wowote, uelewa mdogo wa wapiga kura kuhusu rushwa na athari zake katika uchaguzi, wananchi kutokujua nafasi na wajibu wao katika uchaguzi na umuhimu wa kura zao, umaskini unaosababisha kudai au kupokea au kukubali kurubuniwa kwa urahisi, kukosa uzalendo na kutojali madhara ya rushwa, kuzoea mazoea na utamaduni uliojengeka kuwa wakati wa uchaguzi ni wakati wa kuhuni, lakini kubwa kuliko yote ni mmomonyoko wa maadili. Kwa upande wa wagombea, kutojiamini kuhusu nafasi anayogombea kwa kuhofia kushindwa na wapinzani wao, utamaduni uliojengeka kuwa bila kutoa chochote hutachaguliwa, baadhi ya wagombea kuwa na malengo binafsi ya kutaka kupata uongozi ili kujinufaisha binafsi, lakini pia ushindani mkubwa na kutokukubali kushindwa, na la mwisho pia muhimu sana, kutokuwa na maadili. Basi tuangalie athari za rushwa katika uchaguzi ni zipi. Kwanza, rushwa katika siasa hujenga mfumo wa uongozi usio wazi na usiowajibika kwa wananchi wake. Rushwa huondoa uhuru wa mpiga kura. Lakini tatu, wagombea wenye vipaji na uwezo wa kuwakilisha hushindwa kushiriki kugombea katika uchaguzi kwa kukosa uwezo wa fedha. Nne, huharibu dhana nzima ya uwakilishi kwa kuwa wanaochaguliwa hawana ridhaa kamili ya mpiga kura kwa kuwa wameingia kwa njia ya rushwa. Tano, viongozi waliochaguliwa kwa njia ya rushwa hawawezi kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa sababu rushwa ni sehemu ya mambo ya msingi yaliyowaingiza madarakani. Usimamizi wa shughuli za maendeleo hukwama kutokana na vitendo vya ubadhirifu wa rasilimali za umma kutokana na kukosa umakini. Sasa ndugu wanahabari, tuangalie wajibu wa wanahabari na vyombo vya habari katika kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi. Kuwa mwadilifu ni wajibu wa kila mmoja, wakiwemo wanahabari. Uadilifu uanzie kwako kwa kujihoji mwenyewe nafsi yako na kuridhika kwamba ni msafi. Hata watumishi wenzio wasitilie shaka uadilifu wako. Weka bidii katika kazi yako na fuata njia halali za kuongeza kipato. Mpigie kura mgombea fulani au uandike habari nyingi na nzuri tu kuhusu mgombea fulani. Hivyo ni wajibu wako kukataa na kuandika habari kwa maadili ya uandishi wa habari ili kuweza kuhabarisha jamii. Wajibu mwingine ni kushiriki kwenye mikutano ya kampeni ili kujua sera za vyama zitakazomwezesha kuchagua kiongozi atakayewajibika kwenye jamii.
Itaongeza uangalifu katika kutafuta, kuchuja na kusambaza taarifa na habari mbalimbali mtakazozipata wakati huu wa uchaguzi kwa manufaa mapana ya mkoa wetu wa Ruvuma na taifa letu la Tanzania kwa ujumla.